Patie Bwana sadaka ya makofi tena.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na lazima ukombolewe.
Lazima ukombolewe.
Haleluya.
Amen.
Si ile ya kupembelezwa, hapana. Leo ni lazima ukombolewe.
Amen.
Utatoka hapa kana kwamba umekombolewa.
Amen.
Na si eti unapembelezwa ukombolewe.
Eh.
Leo Roho aliye hapa lazima akubali ukombolewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo hapa lazima ukombolewe.
Amen.
Upate neema na kibali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wake ni wa kwanza.
Eh.
Hebu natuingia hapo.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Msomaji, nipeleke hapo kwa haraka.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyowapa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Okay.
Mstari wa pili.
Hebu nisikiza. Wakati ambapo Mungu anaongea na hao wana wa Israeli, anawapatia zile hukumu watakazozitunza. Na anapoongea na wao anamaanisha katika ulimwengu wa rohoni kile ambacho anaona kije kifanyike katika maisha yao. Hebu na tuendelee.
Mstari wa pili.
Aha.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa.
Sikia, Vunjeni kabisa. Haleluya.
Amen.
Uko tayari kuvunja?
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uko tayari kuvunja madhabahu?
Ndio.
Anasema vunjeni kabisa, msibakishe, vunjeni kabisa. Ehe, tuendelee.
Mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao
Mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao,
mataifa mtakayo yamiliki,
mataifa mtakayo yamiliki,
juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti
juu ya milima mirefu, juu ya vilima, na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
wenye majani mabichi. Mstari wa tatu.
Sikia, vunjeni kabisa.
Hey.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Vunjeni kabisa mahali ambapo walitumikia miungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kama ni chini ya milima.
Yes.
Vunjeni kabisa. Haleluya.
Amen.
Hata kama ni chini ya mti.
Eh.
Vunjeni kabisa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajenga madhabahu chini ya miti.
Eh.
Kuna watu hujenga madhabahu chini ya milima.
Eh.
Naye Bwana anaamurisha siku ya leo, vunjeni kabisa.
Eh.
Hata kama ilikuwa imejengwa kwako, leo vunja kabisa.
Eh. Yes.
Na iondoke kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama iliwekwa chini ya ardhi, vunjeni kabisa.
Eh.
Hiyo hatubakishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuachilii.
Eh.
Hatuachi iendelee.
Eh.
Hatuachi endelea kuishi pale.
Yes.
Umenunua mahali pasipo kujua.
Eh.
Kuna madhabahu yalikuwa yamejengwa, ukajenga nyumba yako juu ya yale madhabahu.
Eh. Eh.
Leo nena, hata kama iko ndani ya nyumba, vunja kabisa na itoke kwa hiyo nyumba kwa jina la Yesu.
Eh. Amen. Amen.
Itoke kwa hiyo geti unaingia naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Itoke mahali unakaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko anasema hata kama ni chini ya mti, ivunjike.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenda uko pale na hujui kuna madhabahu yako pale.
Eh. Eh.
Hebu rudia hiyo mstari wa pili.
Amen.
Sikiza, sikia, leo tuko katika anga ya maombi.
Eh. Amen.
Mstari wa pili, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao,
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki,
mataifa mtakayoyamiliki.
juu ya milima mirefu
Sikia, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Ah, sema amen.
Amen.
Hata kama huyo mtu yakauka, kuna madhabahu na yako pale, lazima yavunjike.
Amen. Yes.
Ah, sema amen.
Amen.
Hata kama iko juu ya milima ama
Eh.
Kuongea.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kuna maisha umekaa ambaye si maisha yako. Kuna njia umetembea ambazo si njia zako. Wenda unatumikia njia za babu yako na ziondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Wenda unatumia njia za nyanya yako, babu zenu na hata baba zenu. Leo hizo njia umekanyanga, hiyo hatua umekanyanga, iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima ubaki kwa madhabahu yako.
Yes.
Madhabahu yako.
Yes.
Madhabahu yako.
Yes.
Yasiyo ya babu.
Yes.
Yasiyo ya kukaa.
Yes.
Yasiyo ya baba yako.
Yes.
Leo vunja kabisa
Yes.
na itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatutatumikia miungu ya babu zetu.
Amen.
Hatutatumikia miungu ya baba zetu.
Amen.
Lazima wao watuondokee.
Amen.
Na hata kama ni nani ya kuondokea leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nasema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi. Waondoke kwa jina la Yesu. Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa 3.
Aha.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nami vunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao,
zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jicho lao lifutilieni mbali Na mahali hapo.
na maashera yao yateketezeni kwa moto, kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jicho lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tunapovunja madhabahu yao, hata macho yao yasikuone.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Tunakataa hata hiyo macho walibakisha. Unajua kuna macho yako katika anga, yako katika ardhi. Ukipita tu yanakuangalia. Ya babu zako na ikuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ah.
Amen.
We ungejua leo ni siku gani, ungemwambia Bwana ni asante. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Kuna kitu nasikia Roho Mungu akisema. Hebu rudia hiyo mstari tena. Ah. Ah. Hebu rudia tena. Sikiza vizuri.
Amen.
Sikia vizuri kenye tunapigana naye leo. Haleluya.
Amen.
Vunja hiyo madhabahu.
Amen.
Vunja hiyo madhabahu.
Amen.
Vunja hiyo madhabahu.
Yes.
Vunja hiyo madhabahu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua umekaa unatafuta, kwa nini siendelei? Kwa nini sibarikiwi? Kwa nini siongee ifikiane? Hiyo nafungua macho yako ujue.
Amen.
Na kufungua macho uelewe.
Amen.
Na unapoelewa Bwana akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu rudia hiyo mstari.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Sikiza, vunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao.
Zibomoeni nguzo zao, mahali ziko zianze kumomoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ianze kumomoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni chini ya miti imomoke.
Yes.
Chini ya milima imomoke.
Yes.
Ah, iendelee kumomoka Hey, tuendelee.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ehe.
Na maashera yao yateketezeni kwa moto.
Na maashera yao Yateketezeni na moto. Na leo tudai moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Fire kwanza fire.
Fire.
Ya pili fire.
Fire.
Ya tatu fire.
Fire.
Ya nne fire.
Fire.
Tano fire.
Fire.
Sita fire.
Fire.
Saba fire. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Tunaachilia moto wa kiroho.
Amen.
Katika anga ya rohoni. Kuna moto utashuka.
Amen.
Kuna moto utateketeza.
Amen.
Na ninaomba siku ya leo, mahali hiyo miungu ipo, Wako tayari kuvunja hayo madhabahu?
Amen.
Wow, wangapi wako tayari kuvunja madhabahu?
Amen.
Patie Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Hata macho yao haitakuona yakivunjika. Kwa jina la Yesu, hata macho yao hayatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Navunja hiyo madhabahu.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna madhabahu yanavunjika. Hata saa hii kuna watu wanachomeka. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanahangaika. Alienda wapi? Ni wapi hapo wako?
Hey.
Ni wapi hapo?
Yes. Yes.
Ako wapi huyu?
Yes.
Mbona ameenda hapo?
Yes.
Anahangaika tu mahali yako. Kwa jina la Yesu, hiyo anga imbebe na moto ushuke, moto ushuke.
Yes. Yes. Shuka. Moto.
Haleluya!
Amen.
Anahangaika mahali yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Oh.
Hey, hey.
Sikia nikwambie, hata kama ni matawanyiko ya barabara, walienda wakakujengea madhabahu, leo nasema iongee na ivunjike.
Mm. Eh. Eh. Amen. Yes.
In Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo kuna kitu ambacho kinafanyika kisicho cha kawaida.
Hey.
Kuna kitu kinatendeka kisicho cha kawaida, na Bwana aachilie fire.
Yes. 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 Fire.
Eti ni madhabahu alijenga, leo hiyo madhabahu ikufe.
Mm. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi ni nani walioyajenga, hata kama ni akina nani.
Hey. Hey.
Wacha niseme hata kama ni wazazi na wako na madhabahu, ifuate kwa jina la Yesu.
Hey. Hey. Yes.
Na ninasema ianze kuhangaisha mahalipo kuna fire, kuna fire, na tunapoyavunja hata macho yao hayatatuona kwa jina la Yesu,
Yes. Fire. Fire. Yes. Yes. Amen.
haitakuona. Sema amen. Leo kuna kitu ambacho cha kipekee kinatendeka. Wow. Sema amen. Na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Amen.
Maandiko akasema nini?
Mm.
Tunavunja madhabahu, na leo wasipokubaliana na sisi kuna moto.
Hey. Amen.
Kuna moto kama hawataokoka kwa saa hii, hata tukiongea kuna fire.
Amen.
In Jesus name. Haijalishi ni nani, mimi sisuii, haijalishi ni nani.
Amen. Hey.
Kubaliana na mimi leo kuna moto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kubaliana na mimi kuna moto.
Moto.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Na sanamu za kuchonga za miungu yao
Hey, wanatumia sanamu za kuchonga. Ehe.
zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Zikateni na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Mahali unaishi, futilia hilo jina lake mbali na kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alikupatia akakwambia, hapa ni kwangu na ni shamba yangu nilikupatia. Mwambie Baba, wewe ndio uliyenipa, sio yeye. Sikubaliani na hiyo maongeo yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo miungu tukataeni.
Amen.
Unajua unaweza pewa vitu na miungu na kupatia masharti ya miungu.
Mm.
Leo hiyo masharti ivunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatuhitaji kuona tukibebwa na madhabahu, na kwa jina la Yesu hiyo madhabahu ianze kuvunjika.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuna vitu ambavyo vinakuzuia baraka, kuna mambo yanakuzuia ubarikiwe, kuna mambo yanakuzuia uinuliwe, lakini leo tunaponena yataondoka kwa jina la Yesu, yatakuondokea kwa jina la Yesu.
E. Mm. E. Amen. Yes.
Niliwafundisha mambo ya sauti, na sauti yako ninahitaji leo, nahitaji sauti yako.
E. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Ambia, salimia aliye karibu na mshike mkono, mshike mkono, mwambie jirani, jitetee kwa sauti yako.
Amen. Jirani, jitetee kwa sauti yako.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena jirani, jitetee kwa sauti yako.
Jirani, jitetee kwa sauti yako.
Haleluya.
Amen.
Na naomba sauti yako ikukubali ujitetee.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo sauti yako ikukubali kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo sauti yako ikubaliane na wewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wow. Tuvunje madhabahu zao
E.
ili waweze kukaa katika ardhi hii, katika anga hii, katika maeneo haya, lazima wavunje madhabahu.
E. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Mm. Mstari wa 4. Wala msimfanyie hivyo Mungu wenu, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Wala Wala Bwana msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Mstari wa 5.
Na Mungu wako usimfanyie hivyo. Kujengewa madhabahu ya giza, usifanye Mungu wako hivyo.
Amen.
Sema Mungu wako unayemtumikia usikubali akuone ukiwa katika miungu ya mashetani, katika hali ya anga ya wachawi, hiyo Mungu wako asikuone.
Jina la Yesu Kristo. Amen.
Na kama kuna mtu ataenda kwa wachawi leo, hata hiyo anga imubebe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama utatumikia Mungu unaenda kwa wachawi, wachawi wakubebe mwenyewe.
Amen.
Utabebwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na tuendelee.
Mstari wa 5. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu,
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote,
apaweke jina lake,
apaweke jina lake, Maana ni makao yake.
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenu hapo, nao
nawe wende huko, nawe wende huko. Mstari wa 6.
Tuendelee.
Pelekeni huko sadaka zenu
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na dhabihu zenu
za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu samahani, na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari
na sadaka zenu za hiari na wazaliwa
na wazaliwa samahani, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe
wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe Na ya kondoo.
ya ng'ombe na ya kondoo.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Leo nanena hii madhabahu unapoleta sadaka yako ikukubali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima tukubalike.
Amen.
Hapa patie kijana makofi Jesus.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wow. Hey, hii madhabahu unapoleta sadaka yako, sadaka lazima ikubali. Dhabihu yako ikubali. Sema amen.
Amen.
Unajua, wacha nikwambie, unaweza ishi katika madhabahu lakini haina sauti yako. Unatoa sadaka pale lakini hakuna sauti. Unatoa fungu pale lakini hakuna sauti. Jiulize kwa nini? Haleluya.
Amen.
Sema amen. Jiulize kwa nini? Unajua mahali ambapo wengi wetu tumetoka, tumekuwa tukitoa dhabihu, tukitoa fungu, lakini hakuna baraka. Nashukuru Mungu, kuna watu wapo mji huu wa Isiolo, wako makanisa kubwa kubwa, lakini wengi wao wanatoa dhabihu kwangu kwa hii madhabahu. Haleluya. Wanatoa dhabihu kwa hii madhabahu. Jiulize kwa nini wako pale katika ile kanisa na wanahubiriwa, lakini sadaka wanatoa fungu wanatuma hapa. Haleluya. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Unaweza kaa katika kanisa lakini haina sauti yako, umefungwa pale. Haleluya. Umeishi huko miaka, lakini unapoinua mikono, Baba nibariki, Baba nena nami, inakuwa ni bure. Unapoenda kwingine utoe sadaka tu peke yake kwa ile madhabahu, sauti inanena hapo, umebarikiwa. Unaanza kusema wow, nilienda nikainuliwa, nilienda nikabarikiwa. Haleluya! Ni kwa nini? Hayo madhabahu ndio yaliyo na sauti yako.
Amen.
Hapo ndipo sauti yako ipo.
Amen.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi vizuri.
Amen. Thank you, Jesus.
Biblia inasema hapo unapoenda kwa hiyo madhabahu, elekeza uso wako pale, na unapoelekeza uso wako pale, toa sadaka yako, toa dhabihu yako na utakubalika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Mama Victor anasema every Thursday lazima nikanyage.
Hapa hata kama unioni Sunday, every Thursday niko wapi?
Hapa.
Na napokuja hapa ana utukufu wa Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ana utukufu wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Amen. Mtoto alikuwa akianguka akianguka, niliwaambia siku hizi aliniambia haangukangi.
Thank you, Jesus.
Anaendelea vizuri. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Leo amekuja akaniambia, "Papa, kumbuka nyanya yangu." Ni nyanya yako? Babu. Babu ni mgonjwa. Ameambiwa ni kama anaweza katwa mguu. Na Biblia imesema leo hata wagonjwa walio kitandani Bwana awahudumie. So tunatuma uponyaji kwa hiyo nyumba in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Dada yake pia leo ako church. Mambo?
Jina la Yesu.
Uko salama? Bwana asifiwe sana. Huyo amejifunga ni dada yake. Huyo ameweka barakoa. Corona iliisha. Hatunanga corona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini wanaweka, wanasema baridi baridi, upepo upepo, ama inazuia siku hizi? Upepo, si ndio? Na baridi ama ni nini inazuia? Hata Kristi naonanga anavaa sana. Haleluya. Kristi, unaweza niambia unavaanga kwa nini? Ni corona ama ni nini? Si corona. Haleluya.
Amen.
Corona iliisha. Oh. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama wengine ni kujificha. Na hiyo hiyo kitu Bwana ilileta mambo mengi. Hata ukikutana na mtu huwezi mjua. Hata maandiko anasema corona ilikuwa, itakuja. Biblia inasema hivyo. Na tukakuwa, Biblia inasema wakati huo mtanawa na maji na sabuni na hata chumvi mingi mtatumia sana. Si watu walinawa na sabuni sana? Na kuweka sanitizer pale kwa mlango kabla mtu aingie, iko hapo, hapo, hapo. Sio kipindi ilipita? Ilipita, iko kwa Biblia. Ilipita. Maandiko anasema vizuri. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo iliepuka, iliondoka. Sahii hatuoshi mikono, tunaingia tu. Sahii ile matanki ilikuwa ya kuosha mikono, tunaweka maji ya kunywa.
Amen.
Haleluya. Amen. Ambia madhabahu hii ikukubali leo.
Madhabahu nikubali.
Siongee na hiyo madhabahu.
Madhabahu nikubali.
Siongee, ongea naye leo.
Madhabahu nikubali leo.
Bwana asifiwe sana. Sema amen.
Amen.
Shida zote leta kwa madhabahu. Maandiko anasema hata zaka zako leta kwa madhabahu. Leta ufunguliwe.
Amen.
Leta ukombolewe.
Amen.
Leta upate ushindi.
Amen.
Leta upate neema.
Amen.
Leta upate kibali.
Yes.
Bwana huachilia neema yake. Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee.
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Niliwaambia Sunday lazima tuvunje madhabahu ya miguu na ardhi Tunakanyanga.
Amen.
Sema amen. Hii mchanga tunakanyanga pale pale, Mungu akalaani. Tulisoma hiyo. Mungu akasema hata mazao yenu haitapatikana kupitia hiyo nini? Mchanga, kwa ile anga. Na tukakubaliana leo lazima tuiambie tukubali wewe tunapokukanyanga.
Amen.
Na nakubali leo katika jina la Yesu, hata mahali unaishi hiyo ardhi itakukubali.
Amen.
Hiyo mchanga itakukubali.
Amen.
Biashara itakukubali.
Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
Na kama ni maploti utanunua.
Yes.
Niliwaambia nenieni hata hizo ploti hapo mahali mko hiyo maeneo, ambia Mungu hata kama ni orofa zimejengwa hapa, wewe ni Mungu unaweza achilia.
Yes.
Banki yangu ikakuwa mzito na nikachukua hii ploti kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikachukua huu mjengo kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usione hivyo amejenga. Usione hivyo ako na kishamba kubwa.
Yes.
Anaweza kata kusema ni yako.
Amen.
Ni yako.
Yes.
Ni yako.
Yes.
Nakupatie kwa neema.
Yes.
Ah.
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Hey.
Mbingu zikijaa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Patie Bwana sadaka ya makofi Jesus. Patie Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nakubaliana na neno lako Bwana, neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, neno lako tu halibadiliki, ni neno lako tu la kutumaini, umeliinua juu ya jina lako, neno halikurudi bure, neno la kinywa chako Bwana, wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana, wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia nakubaliana,
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Biblia inasema endeni pale mvunje madhabahu zote. Waliambiwa ili waweze kukaa pale ile nchi ya ahadi, ili waweze kupata mazao, ili waweze kupata baraka, wavunje madhabahu. Bwana apewe sifa. Wavunje madhabahu. Biblia inasema wakaambiwa madhabahu yaliyo kwa milima, madhabahu yaliyo kwa vilima, madhabahu yaliyo chini ya mti wavunje.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo hata madhabahu yaliyo ndani ya nyumba yavunjike.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu yaliyo barabarani yavunjike.
Yes.
Madhabahu ya kutokubaliana na wewe yavunjike.
Yes.
Na leo hayo madhabahu yatavunjika.
Amen.
Uko tayari kuvunja madhabahu?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Najua leo tunapoenda kuvunja madhabahu. Hey. Dada umebarikiwa. Uko na mtoto.
Hii madhabahu ambaye tutamvunjia madhabahu yote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Atakuwa akiwa hajajengewa madhabahu ya giza.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Nikwambie, madhabahu haitamuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata ya babu zako haitamuona.
Amen.
Hata ya kwenu nyumbani haitamuona.
Amen.
Hata ya kijiji haitamuona.
Amen.
Atakuwa mtoto wa kipekee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikia niseme, atakuwa mtoto wa kipekee. Haleluya.
Jina la Yesu. Amen.
Samsoni aliambiwa atakuwa mtoto wa kipekee, lakini tunaomba asitende dhambi. Samsoni alikubaliana na dhambi, hapo akaanguka akanyolewa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na alikuwa amewekwa mtoto wa ahadi, mtoto wa kipekee. Samisoni njamba nene akuire arĩ mũndũ mwĩhia ũndũ wa kũgĩa na itherũ agĩtua ndũrĩrĩ ona atarwo nĩ aciari ake ndaregire kũmaigua erirwo atare ya nyina ndangĩtagia gũkua natũire ngĩmwĩraga itharũ nĩ mehia, itharũ nĩrĩo rĩarĩire Samisoni njamba nene. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ichie ari ndia achie Bible ruire kwa kando, lakini ichie ya utaringira Jesu rui.
Thank you, Jesus.
Iboro era wakatibu. Iboro era. Oh. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, chunga hii dunia.
Chunga hii dunia.
Mwambie chunga usimezwe.
Chunga usimezwe na nani.
Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa cingĩrahotire. Tiga wanjaragĩria na njĩra